Hivi tunaona kuna ngoma ya mapiano ya mtu mzima Tembo inaumiza kinomanoma.
Kabisa kabisa.
Anjella ni mmoja kati ya watu ambao aliposti akasema raha ya mwalimu wa somo awe anajua. Hebu malizie. Malizia katika msemo raha ya mwalimu wa somo awe anajua kulifundishwa haswa.
Haya maneno unawatoaga wapi mamangu?
Watu wakasema kama Anjella hivi katupa jiwe gizani. Of course hivi kuna ngoma mbili za amapiano ambazo zimetoka, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz. Let's talk about ngoma ya Diamond Platnumz ambapo utakuwa umeisikia pia. Kwako wewe ulivyoisikia for the first time, ulionaje? Tunapenda kuona views zako.
Kali. Siwezi kusema mbaya kwa sababu ni mdundo ambao hata ukikaa unajua unakukonga.
Okay.
Yeah, ni nzuri.
Okay. Kitu gani ambacho umekipenda mle?
Kitu gani nimekipenda?
Ulivyosikia hapo kuna kitu au sema kitu kizuri bila kuona kitu ambacho nimekipenda, uzuri uko hapa.
Kila kitu.
Sukari si ni tamu ndio maana nzuri.
Kila kitu.
Kila kitu mule umekifeel.
Yes. Mi huwaga sibaguagi kitu.
Okay.
Kama kibaya sana kweli kitu kinaonekana ni kibaya, mtu unakichukia, lakini kitu kama kiko vizuri, sidhani kama kuna haja ya kuchunguza sana.
Okay. Okay.
Yes.
Hatari sana. Lakini Anjella ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapigwa sana katika media za nje sasa hivi bana. Mimi nafuatilia bwana TV
Sawa sawa.
Sana sana.
bwana. Unaelewa? Media za nje nafuatilia, tunachukua vitu fulani tunajifunza.
Nakujua mzee wangu.
Hasa tulipiga story na dada yetu Diva.
Ndio.
Akatuambia kwamba wasanii waga wanatoa rushwa ili ngoma zao ziweze kuchezwa, zichezwe.
Zichezwe.
Na hisi ni mashahidi yangu.
Yeah, of course hapa hapa.
Namsingizia Diva. Alisema hapa hapa.
Kabisa.
Tunaomba utuweke wazi. Je, Anjella pale kinachosababisha wacheze pale ni talent yake au kuna namna nyingine ambayo anatumia ili na wasanii wengine watumie ngoma zao zipigwe pale?
Kiukweli mimi sijawahi kufikiria eti nimlipe mtu aplay ngoma yangu. Kwa mimi nadhani tu ni bahati ambayo Mungu amenipatia, kipaji alichonipa, lakini sijawahi kusema eti na hela gani mimi ya kumuonga mtu kwanza.
Meneja Duke anaweza kaa anasababisha. Meneja Duke anaweza kaa anasababisha bwana Anjella chukua hela ya.
Anjella usiniambie huna hela bana, Anjella bana.
No, kwa sasa hivi naweza kusema nina hela lakini za kuanzishia maisha yangu.
Okay.
Sawa sawa.
Yes, na kuwekeza pia kwa ajili ya mbele.
Okay.
Yes, lakini kwa sasa hivi kumlipa mtu kwa ajili ya kuplay hapana.
Basi tuweke sawa, process iko vipi? Sasa ngoma mpaka inapigwa MTV, Channel O na media nyingine kubwa Afrika.
Yeah.
Cha kwanza ni kwa neema ya Mungu, cha pili niko katika management kubwa inachangia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bosi wangu labda si mmoja tu, mambo yanatiki.
Oya, ni simu moja tu.
Waya mmoja.
Si moja.
Oya wewe ukae humo, waya ni mmoja
Tuishi hapo.
Si moja tu.
tu. Hakunaga mara mbili mbili mzee wangu. Waya ni mmoja.
Haiwezi mbili za nini? Si mmoja tu mzee.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.